Mambo vipi watu wangu wa AMORITI Media?
Ah, umepotea sana bro.
Niko freshi, nashukuru Mungu. Tumeiona siku ya leo, au sio?
Kama legend Kenya nzima unaheshimika mtaani kote, hata ukienda wapi kote unaheshimika kama legend, umechangia pakubwa katika industry ya Kenya. Unaendeleaje lakini?
Mimi niko vizuri, nashukuru Mungu. Mahali tumetoa huu mziki, sana sana mziki wa pwani, tumeufikisha mahali na tumeweka viwango ambavyo ni sahihi, ni ngumu kusahaulika. Naweza sema itakuwa ngumu kutusahau kwa sababu tulichangia pakubwa, tulipeleka mziki wa pwani sio Kenya tu bali hata nje, nchi za nje, internationally, Ulaya, wapi, unaona walijua kwamba kuna wapwani pia nao wanafanya mziki. Tumekuwa na mziki mzuri kwa muda mrefu, lakini sasa kutoka hapa pwani kwenda nje ndio imekuwa kidogo utata, lakini nashukuru Mungu, tuliweza kuwakilisha na kufanya hilo jambo, yeah.
Kama legend umechangia muziki pakubwa pwani, na ukiangalia katika wasanii wa pwani, kuna baadhi ya wapwani wamefanya muziki miaka 10, lakini ukimuuliza hata nionyeshe baiskeli hana. Ni sababu gani?
Naweza sema wasanii wengi wanapenda show lakini sio biz. Alafu kando na hiyo, wengi pia asilimia kubwa ya wasanii ndani ya pwani ni starehe wameweka mbele. Unaona, kuto kujipanga ama ule ustaa umekuja tu ghafla. Yaani alikuwa analilia ustaa lakini alikuwa hajajipanga. Unaona? So lazima ujipange kama msanii, ujue bana hiki kitu nakitaka, je, kikija kama leo itakuwaje? Unaona? Alafu pia lazima uwe umejipanga kiakili na kila kitu. Ndio fedha ikiingia hivi usichanganyikiwe. Manake pesa inaweza ingia hivi ukachanganyikiwa, ukashindwa sasa naanza wapi, nafanya nini? Watu wakawa wengi, wanawake wanakuwa wengi, unaona, marafiki wengi. So pesa inatumika kwa njia ambazo si za sawa. Unaona?
Ukiangalia kama kwa sasa ukiingia mitandaoni unapata mashabiki wanalaumu wasanii wa pwani kwamba wapige muziki mzuri. Ndio maana mashabiki sasa wana eneo sana la pwani wamekimbilia kusikiza muziki wa bongo. Ni sababu gani na wakati wako?
Naweza sema saa hii mziki mzuri, tuseme mziki ulianzia pwani. Mziki ni wa pwani. Mziki ulianzia hapa pwani. Unaona? Na mziki mzuri unatoka pwani. Ila sasa hivi kwa sababu kidogo kuna changamoto, kwa sababu wasanii wengi tuseme wamejichanganya kwa njia moja ama nyingine. Kujichanganya ni kwamba hujitayarishi vilivyo kuingia studio na kufanya ule mziki wako, bali unaenda tu studio na kurupuka tu, unaingia studio na unarekodi hapo hapo ngoma tatu kwa siku moja, unaona. So unakuwa na content kidogo, utunzi pia kidogo umejikamua sana, unaona. Chukua muda wako kama msanii, tunga kitu chako, alafu tulia, baadaye tena angalia ule utunzi wako, je, hii iko sawa, unabadilisha wapi na pale, unaipanga ile ngoma yako, unaona.
Ukiangalia kuna baadhi ya wasanii wa pwani wanasema kwamba wao wanafanya muziki lakini mashabiki bado wanasikiza muziki wa bongo. Na ukiangalia tena wanasema kwamba muziki wa pwani hauendi kwa sababu ya mapromota pia au kuandaa tamasha za pwani. Wanaenda wanachukua wasanii kutoka nje kama Bongo ama Nairobi, wanawawacha. Msanii wa Bongo akija analipwa milioni 5, wa Nairobi akija analipwa milioni 4, lakini wa pwani analipwa kama 100,000 ama 50,000. Ndio maana wao pia hawaendelei. Wewe upande wako unaona nini?
Kweli kabisa hiyo ni janga ambalo lipo hapa pwani, na kusema la kweli, viongozi wetu ndio walikuwa wanatuangusha. Viongozi wetu, swala hili la kuleta wasanii wa nje kulipwa zaidi na nini vitu kama vile. Na pia naweza sema kulikuwa hakuna mikakati ya wasanii wenyewe kama hapa, kwa sababu umoja ni nguvu. Wasanii wa pwani, it is high time watu waje pamoja na kupanga mikakati ya vile sanaa itakavyoendeshwa. Hakuna mtu atawapangia nyumba yenu, unaona. Kwako ni kwako, lazima uweke nyumba yako in order ili upange sheria zako, upange vile mikakati itakavyoenda ili uweze kupata manufaa yake, unaona.
So tumekuwa na hilo janga, wasanii wa pwani kuto kujipanga na kuja pamoja na kuongea kwa sauti moja, na pia tunaomba viongozi wetu waweze kutushika mkono. Naona sasa hii gavana wetu mpendwa ambaye yuko sasa hivi anatushika mkono kama wasanii na mambo yanaenda kubadilika, mambo yanaenda kuwa mazuri. So it's high time watu waamke na watu wapate fedha kupitia talanta zao, kupitia miziki, kupitia yani, kama wewe ni creative tu, kama wewe ni actor, wewe unafanya nini, wewe ni dancer, wewe ni content creator, sanaa kwa jumla, sanaa manake ni kubwa, uweze kufaidika na kile unachofanya.
Bwana, kuna story kwamba hapa pwani kwa kuwa muziki pia wao hauendi, hawasaidiani, wasanii wao kwa wao hawasaidiani. Ni kwamba baada ya hao wasanii kuna wenye ni wachawi wanarogana. Upande wako unaona ni ukweli ama ni rumors tu?
Mimi wajua, mwanzoni nilikuwa naamini kwamba uchawi hauendi kwa mentali, maanake mimi nilikuwa mentali, lakini kumbe hata mentali bana anapigwa puza vile vile. Sasa kusema la kweli da, naamini kazi nzuri inaenda panapo uchawi, panapo yani kitu chochote kile, kazi nzuri tu itajiuza.
Kazi nzuri itajiuza.
Na uchawi upo, uchawi upo, tumeuona na mambo kama yale, hivyo vitu viko. So kama uchawi upo, je, tutaweza kabiliana vipi na hili jambo? Ndio pale sasa ukaona mtu kama mimi Cannibal Chocho Chosen One nimemrejelea Mungu, maanake huwezi kupigana na kitu ambacho usichokijua kimeanza, ukioni nini, lazima urudi kwa Mungu.
Yani lazima urudi kwa Mungu kwa maombi.
So wasanii, hata kama unafanya mziki gani, mregelee Mungu, mweke Mungu mbele, piga dua, alafu fanya mambo yako. Lakini ni vizuri ujitolee maisha yako yote, umuishie Mungu na kila kitu itakuwa sawa. Naona.
Ukiangalia sahii kwa wasanii wengi walikuwa hapa pwani, kama Otile Brown alitoka hapa Mombasa akaenda Nairobi ndiye akafanikiwa, na sasa ni msanii mkubwa, ni star. Na ukiangalia pia Masauti alitoka hapa Mombasa akaenda Nairobi, sasa ni star. Ukiangalia wasanii wengi kadhaa wameenda Nairobi, pia wewe ulikuwa Nairobi, waona hiyo ndio njia rahisi waweza enda ukafanikiwa kimuziki?
Unajua soko la Nairobi ni soko kubwa. Sasa ukiingia Nairobi umeingia tuseme Afrika. Ukiwa Nairobi umeingia Afrika, uko karibu na Uganda, uko karibu na Rwanda, Nigeria, uko karibu na South Africa, kwa sababu wawekezaji wote wako Nairobi, alafu pia redio kubwa kubwa, TV kubwa kubwa. Kama mi wakati wangu ule wa nyuma nilipokuwa nipo Mombasa, ilikuwa kila mara nasafiri kwenda Nairobi kufanya interview. Nikirudi hivi hata sijakaa napigiwa tena naambiwa niende. So nikaishi kusafiri kila saa. Inachosha, nikawa nachoka sana, unaona. So nikaamua wacha nikae huku huku ili tuweze kusukuma muziki. So sometimes inabidi ukae kule, manake kwa sababu ya we mwenyewe kujiuza, na pia ni soko kubwa, mashow makubwa yanafanyika sehemu ile, na kupatikana kwako wewe, mtu yoyote akitoka nchi za nje akikutaka wewe inakuwa rahisi. Kama mimi nilipiga show zangu za Ulaya kupitia Nairobi tu pale pale promoter nilipatana naye na akawa ananitafuta, basi nikapata hiyo line. Unaona?
Kuna story nyingine inavuma mtandaoni kwamba kuna presenter mmoja anaitwa Willy Tuva ambapo inasemekana anachangia sana kuregesha muziki nyuma. Ni story inatembea mitandaoni. Ni kwamba yeye anacheza ngoma za bongo peke yake, hachezi ngoma za Kenya. Kwa upande wako kama legend, waona ni ukweli ama ni watu tu ile mambo yao ya kawaida za mtandaoni?
Bana, William Tuva ni jina kubwa. Sasa hivi tukiongea William Tuva tunaongea jina kubwa East Africa. Na William Tuva naweza sema amechangia sana mziki wa Kenya kwa jumla kwenda East Africa. Na amechangia sana sana mziki wa hapa Mombasa kwenda East Africa pia vile vile. Kuna mkono wake pale na contribution yake lazima tumpe sifa zake. Naona. So mimi naona amechangia pakubwa sana kwa sanaa kukua. Yeye ni mlezi Kama anavyojiita mwenyewe ni baba mlezi, amelea vipaji vingi sana. Wengi wametambulishwa na kupitia mikono yake William Tuva. Na tuseme tu kwa jumla ile percentage wanaocheza ngoma za nje zipunguzwe. Asilimia kubwa iwe ni ya kucheza wasanii wa nyumbani.
Kenyan wa nyumbani.
Hivyo tu. No.
Kuna stori nyingine kwamba wewe unataka umeokoka, siku hizi umeokoka, wataka kuwa pasta. Ni ukweli ama pia ni kiki?
Bwana, kweli mi nimeokoka. Hiyo ya kuokoka kweli nimeokoka. Yesu ni Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, na namuishia yeye. Tuseme maisha yangu mimi ni yako mikononi mwake sasa hivi.
Umemwekea yeye mkononi mwake.
Na sisemi nataka kuwa pasta kwa sababu pasta hujiiti bali unaitwa. Unaambiwa wale mpaka uwekelewe mafuta yani na Mungu mwenyewe, unaona. So sijakuwa pasta wala sitaki, sisemi ati nataka mimi nijiweke kwenye kiwango cha pasta, bali wakati ukifika basi sina budi, maanake Mungu atakuwa amenipa kibali na ameniwezesha. Itakuwa tu kwa wakati wake, ila kwa sasa mimi niseme mimi ni mtu wa Mungu tu.
Kwa hivyo mafans wenye walikuwa wanakikufuatilia sana kisizi ngoma zako za secular, sahii sasa ni ngoma zako watakuwa wanasikiza ngoma za gospel music.
Sasa hivi watu watazuga debe ngoma za gospel, gospel kwenda mbele yani,
Kwa hivyo tunatarajia collabo yako na Rose Muhando ama Christine Shusho.
Kabisa kama na Shusho na ya watu wa gospel.
Wakina Guraru ya Muliro.
Hata vile vile hawa ndugu zetu wengine, bora tunaimba kitu ambacho kinamtukuza Mungu, tunamwabudu Mungu na injili isonge mbele, kwa sababu tutawashika vipi hao wengine tuwalete kwenye ufalme? Maanake kama mimi nililetwa na mtu vile vile kuingia kidogo, kuimba pale kidogo, kuweka pale, kualikwa pale na kusonga pale, basi nikajipata nimegundua upendo wa Mungu na nikaona ni njia ya sawa, unaona. So hata hao wengine tunawaalika kwenye wokovu na tunawataka sana kwenye wokovu, maanake Mungu pia anawahitaji. Yeah.
Asante sana kwa wakati wako Legend Cannibal.
Asante sana, big up yourself AMORITI.